Naam, waligani mwanafamilia wa Mkubwa Media. Kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Bila kupoteza wakati, hiki ni kijembe kutoka kwake Kajala kuelekea kwa Harmonize. Harmonize bwana na Kajala walikuwa na mahusiano ya kimapenzi, na tunaona katika mahusiano yao walikuwa ni watu wenye furaha sana, na tunaona sasa hivi mambo yamekuwa ni tofauti kabisa. Ndivyo mapenzi yalivyo. Sasa kilichotokea ni kwamba Kajala ameonekana akirusha kijembe kwa Harmonize, na kuna maneno ameandika kupitia Insta story yake, ningependa nikusomee. Sasa Kajala akaandika kwamba ukitaka kujua mtu ana matatizo ya akili, utamwona anachangia kila hoja inayoletwa mezani, anajua kila jambo, anaamini anajua kila kitu, na wachangiaji wote hawajui isipokuwa yeye. Hoja zake ndizo anaziona za maana kuliko zozote. Hawa wamejaa sana kwenye magrupu yetu ya WhatsApp, na wengi wetu huwaona kama mahodari, lakini ukimchunguza kwa undani utamwona kama fyuzi fulani zimekata kichwani. Ukimjua mtu namna hiyo usigombane naye, mpotezeni tu siku ipite. Sasa unajua amezungumza hivi ni kutokana na majibu ya Harmonize, au sio? Kwamba amemnunulia. Tunaona Harmonize alisema kwamba alinunua range akampatia Kajala, na hiyo range tunaona yenye thamani kama shilingi milioni 80. Sasa baada ya kuulizwa maswali mengi katika ile interview, nadhani Harmonize alikuwa ni anajibu kila swali alikuwa anaulizwa. Nadhani kitu hiki Kajala amepata pa kuongelea, kwa sababu tunaona anashutumiwa kwamba amechukua range ya Harmonize na pia tunaona anatamba nayo, anapiga nayo picha na vitu kama hivyo. Ni kitu ambacho kinamfanya Kajala ajione kama amezingua vile, au sio? Lakini sasa tunaona wengine wanasema kwamba ukiona Kajala anaandika hivi labda anaumia sana kuona Harmonize hajamrudia, hajamwomba msamaha kama mwanzo, na pia labda ameamua kumove on. Na kimsingi Harmonize alisema kwamba hemu jiangalie, labda pengine kama una furaha au sio. Kwa hiyo maneno kama yale yanaonekana kumtibua sana Kajala. Mimi sina maneno mengi sana, lakini Kajala ana vijembe kibao vingi sana. Hiki nimekupa tu kimoja hapo. Una maoni gani kuhusiana na ujumbe wa Kajala kwa Harmonize? Dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.